Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa KAJOS TV, langu jina naitwa Bin Angalia Majiaga na nyuma kamera niko naye Kim Sam. Leo hii tumepata fursa kumtembelea brother unayemuona mbele ya screen yako, na kama ni mara yako ya kwanza kuifuatilia KAJOS TV, na kuomba usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Brother, mambo vipi?
Safi ni aje?
Poa sana. Umewaka.
Kawaida ndugu yangu.
Hongera.
Asante.
Hii kofia hapo sokoni shilingi ngapi?
Hii kofia hapa 2000 tu.
Du. Umeua bwana. Naona umependeza sana, umekuwa star mkubwa.
Amna, kawaida, si unajua tena.
Tuanzie hapo kwenye mavazi. Vazi lako ambalo lina bei chini chini kabisa, ukiona unavaa hii nguo, aisi hapa sijavaa nguo ambayo ninayostahili, inakuwa shilingi ngapi?
Inakuwa jelo.
Inakuwa jelo. Au jelo unaongeza 02.
Amna, jelo tu.
Okay. Safi sana. Wapenzi watazamaji wa KAJOS TV wanahitaji kukufahamu kwa majina. Je, unaitwa nani?
Mimi naitwa Gaston Villa Palange.
Gaston Villa Palange. Kwa nini Gaston Villa?
Ndo jina langu
La kuzaliwa
kabisa.
Gaston ni jina la kigeni. Tungependa tulifahamu kwa Kiswahili.
Hapo labda uingie Google ukaulize utapata majibu, maana nikianza kulihadisia huwezi kuamini.
Ila unajua mtu akiwa na jina ni vizuri zaidi sana ukawa na maana yake, ili angalau ikitokea kitu ukajua, kumbe ndo maana ya jina langu hili. Labda ikawa ni jina linamaanisha kitu kibaya na unakaa tu unasema mimi fulani.
Okay. Maana yangu nadhani niwaweke wazi tu. Maana ya Gaston ni mtu mwenye hekima, yaani yule tajiri wa hekima ndo maana yake.
Yule tajiri wa hekima ndo maana ya Gaston Villa. Na ukitaka kujua maana ya Gaston Villa jaribu kuingia Google ili upate maana ya Gaston Villa. Kama amekudanganya utajua mwenyewe. Gaston Villa, tumekutembelea leo hii ili tupate kujua kile ambacho kiko chini ya carpet kikae juu ili watazamaji wapate kukuelewa na kukujua. Mara ya mwisho kipindi cha nyuma niliwahi kuona maklipu zako kwenye mitandao ya kijamii na hizo maklipu ndo zimesababisha mimi leo nije nikutafute. Kwenye safari yako ya sanaa ulianza lini?
2018 ndo nimeanza.
2018. Na ni nani aliyekushawishi hadi ukaona da, acha niende kujaribu?
Kwenye upande wa uigizaji ni aliyenifanya nijaribu, nitamani kujaribu, anaitwa DMC Bin Angalia.
DMC Bin Angalia. Baada ya hapo, kabla hajakushawishi, je, ulikuwa na ndoto ya kuwa mwigizaji mkubwa?
Amna, mimi nilikuwa na ndoto ya kuwa msanii, mwimbaji wa mziki toka 2006. Baada ya hapo aliyekuja kunishawishi ni DMC. Baada ya kuona kwamba kwenye uigizaji pia kuna nafasi.
Oho. Basi ningependa ama tungependa kufahamu kundi lako la kwanza la wewe kuanza kuigiza ilikuwa kundi gani na ni director gani ambaye alikunoa na akakupa utaalamu ambao uko nao kwa sasa?
Kundi langu la kwanza ni ACDS ambayo ilikuwa ni president, alikuwa ni msimamizi anaitwa Ishara. Kwa sasa anajiita Isha. Na director alikuwa ni Isha, lakini director principal kabisa alikuwa ni director A. Niseme tu kwenye hilo ni director A na Ishara pia wana mchango mkubwa sana.
Okay. Na tungependa kufahamu movie ya kwanza ambayo uli play na ikaingia mtandaoni ilikuwa ni movie gani?
Ya baada ya hapo tulicheza comedy. Baada ya comedy tukaja kuachia movie. Na movie ya kwanza ni kama sijasahau kwa sababu ni muda. Ilikuwa ni Boshikana ambayo tulicheza Bana Ponga. Ya, kwa sababu ACDS sikupata nafasi ya kuact movie, sikupata nafasi kabisa.
Okay, ina maana ACDS imekusaidia kwa kukunoa, lakini kundi ambayo imekupatia nafasi ya kuonekana na jamii ikakujua kwamba Gaston Villa ni mwanasanaa ama mwigizaji ilikuwa ni Bana Ponga. Na Bana Ponga hiyo, wewe ulikuwa kama nani kwenye kundi la Bana Ponga?
Mimi nilikuwa kama katibu, nilikuwa kama mweka hazina pia, kama mshauri pia.
Okay, na ni kitambo sana Bana Ponga. Kwa nini hadi sasa hivi Bana Ponga haisikiki na haijulikani imeenda wapi? Kulitokea nini hapo katikati? Tunaomba tuweke wazi ili tufahamu Bana Ponga kwa sasa, maana kipindi kile ilikuja na kasi kubwa sana, lakini ghafla ikazima kama moto. Sasa tunahitaji kufahamu humo chini ya kapeti kulikuwa nini hadi Bana Ponga kwa sasa haisikiliki kabisa.
Okay, Bana Ponga kuna mambo mengi tu ya chini chini ambayo ni siri pia, lakini ni kutokana na uongozi, director akiwemo, wasanii na management. Ya baada ya hapo tuka tumevurugana, na baada ya hapo kila mmoja akasamba kivyake.
Kuanzia 2018 leo hii tuko 2025. Unaendelea kuigiza au?
Mwisho wa kuigiza ni 2022, kwa sababu baada ya hapo nilishirikishwa na Michael Manga pamoja na nimesahau kidogo jina yake, yani cameraman. Kwa tumecheza movie inaitwa Upofu, na baada ya movie Upofu nikawa nimeacha kabisa mpaka leo sijaigiza.
Kwa nini umeacha baada ya kutoa movie ambayo inaitwa Kipofu? Shida ilikuwa nini?
Shida kubwa ni kwamba nilijikuta niko busy sana kutokana na makundi ambayo nilipewa usimamizi kama bosi. Ya nikaona kama kuigiza na kufanya movie na kusimamia kundi itanichukua muda kidogo. Kwa nikawa nimeachia nafasi ya movie nikaendelea nafasi kama ubosi.
Safi sana, hiyo tumeipenda kwa sababu baada ya hapo ulipata nafasi ya kuwa bosi kwenye kundi gani?
Kings Rulers Music. Ya tulikuwa tunafanya muziki.
Nafikiri kwenye Bana Ponga director alikuwa nani?
Director tulianza na Zen, director Zen, baada ya hapo tukamchukua A, akawa director A.
Safi sana. Ina maana director A alianza kukufunza kipindi upo ACDS na uko kwenye Bana Ponga pia ukamkuta. Hapa ningependa kufahamu kitu kimoja ili watu waelewe hichi ambacho kipo. Hivi kati ya director A na director Ishara Bahati, uliona ni nani ambaye alikupatia somo na wewe ukasema huyo hapa yupo vizuri kwa mwenzie? Ni nani kati ya hao wawili? Kuwa mwazi ndugu yangu.
Mimi niko mwazi, wote tu wako vizuri kabisa na wote mafunzo yao nimeyapata, na baada ya kuyafanyia kazi nimeona yana matokeo mazuri.
Ila kwenye wa kwanza kuna wa kwanza zaidi. Wote ni wa kwanza, lakini kuna namba moja. Tunahitaji kumuelewa yule namba moja ambayo unaona huyu yupo juu ya huyu kwenye kitengo fulani fulani fulani, na huyu anaweza akawa juu ya huyu kwa sababu ya kitengo 1 2 3. Maana kwenye maigizo kuna watu wa hisia sijui na nini na nini, ijapokuwa sijawahi kupitia huko.
Sawa, acha niliweke wazi hili kwa sababu litawasaidia na wengine. Unajua nilianza na ACDS, lakini baada ya hapo nikaenda My Talent is My Job ambayo president director alikuwa ni DMFC Bin Angalia, na baada ya hapo nikaenda Bana Ponga. Bana Ponga nilipata director ambaye anaitwa Zen, baadaye akaja A. Niseme kwamba wote wana mchango mkubwa, kwa sababu siwezi kujua yupi aliyenipa nafasi au kipaji akakiboost kikawa fresh, kwa sababu wote walinipa na wote nikatendea kazi nikaona matokeo ni mazuri. A, Ishara, DMFC Bin Angalia, Zen, wote wana nafasi kubwa sana katika kazi zangu.
Tunaendelea na mastori na Mr. Gaston Villa. Mr. Gaston Villa, ningependa nikuulize swali moja kuhusiana na hili swala ambalo naliongelea hapa. Hivi ikitokea Clam akakutafuta uende ufanye kazi, halafu akakupa pendekezo ya kwamba utoke huko na director mmoja ambaye atakuja kunisaidia pia kwa kuandaa hawa wengine, unaweza ukatoka na nani kati ya hawa wanne? Ishara Bahati, A, DMX Bin Angalia na yule mwingine ambaye umesema Zen. Utatoka na nani? Kuwa mwazi.
Naweza nikachukua nafasi ya madirekta wawili.
Unatakiwa umoja, lakini
Umoja. Mmoja nitaenda na A.
Utaenda na A. Kwa nini A?
Kwa sababu A ni mkali na yupo serious kwenye director wake.
Ni mkali na yupo serious kwenye udirector wake. Kwa hiyo hapa tumefika napata majibu kati ya Ishara na A. A yupo juu ya Ishara, si ndio?
Sio kuwa juu, manake unajua kuna director ambaye anafanya kazi huku akitania na kuna director ambaye yupo serious kwenye udirector wake, hataki utani. Kwa hiyo nitaenda kwa Klamu nikiwa na A kwa sababu najua Klamu atamuona A na muonekano wa director.
Lakini ukienda na Isha au DMX au Zen utaona yani huko anaweza akakuaibisha kiufupi.
Sio kuaibisha. Unajua kuna DMRC nani Ishara ni wapole sana. Kwa hiyo wanapenda utani na wasanii wao, wanapenda ucheshi na kucheka sana na wasanii wao, lakini A akiwa action hapo ndo tamjua yeye ni A. Ikibidi na makofi anakupiga. Kwa hiyo anataka umuogope pia na uboreshe na kazi yako.
Kwa hiyo kigezo ambacho kinaweza kikampitisha A ni userious wa kazi. Sasa unajua ndani ya nyumba baba akiwa mkali sana watoto wanakosa amani.
Na ndio sababu ya Bana Ponga kubomoka kabisa.
Kwa hiyo ni mharibifu.
Sio haribifu, manake umepitiliza.
Aya, mpenzi mtazamaji wa KAJOS TV, tunaendelea na mastori. Kama ni mara yako ya kwanza kuifuatilia KAJOS TV, na kuomba usikose kusubscribe, like, share na kucomment. Tunaendelea na mastori. Mr. Gaston Villa, kwa sasa haupo kwenye masuala ya maigizo, na hapo nyuma umesema kwamba kuna kundi ambao ulikuwa unasimamia. Hilo kundi lilikuwa ni kundi la maigizo ama lilikuwa ni kundi gani?
Ilikuwa ni kundi la muziki na kwa sasa tumestop kidogo kutokana na management. Lakini kwa sasa pia nina kundi ambalo ni dancers ya watoto wanacheza. Kwa hiyo kuna kundi lipo tayari, tumeandaa na Mange wa Kempo anaishi Marekani, Chimama kwa wale wanaotaka kumjua. Kwa hiyo muda si mrefu tunaendelea na kazi zetu tu, na hata Kings Rulers Music kuna management bado hatujaongea nao vizuri, ikikaa sawa tunaendelea na muziki.
Hapo hapo kwenye Kings Rulers, tungependa kufahamu ulianza nao kazi lini?
Nimeanza nao kazi mwaka 2021 mpaka 22 tukawa na management. Baada ya hapo ndo tumepoa kabisa, tupo kimya.
Hivi hebu tupe nini sababu ya nyinyi kupoa, na je, mumefanikiwa kufanya kazi ngapi na zipo mtandaoni au nao zilifika na poa vivyo hivyo?
Okay, mimi niseme tu kwamba tuna kazi nyingi na Kings Rulers Music. Tuna kazi kama 6, lakini kazi ambazo zipo online kabisa mtandaoni ukizitafuta utazipata ni kazi 4, na hizo 2 bado mpaka sasa hivi niko nazo kwenye simu, na sababu kubwa tu ni management. Unajua sisi hatutaki mziki wa kambi tu, tunataka mziki utoke nje ufike huko kimataifa. Sasa management tumeona kama haiko sawa kimfuko, tukaona no, hatuwezi kuforce, tutulie. Kwa hiyo wasanii wa Kings Rulers Music, Laza Boy and Really ni watu ambao wanajua, na sikutaka kwamba wafanye mziki wa kitoto, wafanye mziki wa kikubwa. Sasa management ndo ilizingua.
Oho, tunapata kuelewa kwamba shida ni management ndio imesababisha hawa watu wa Kings Rulers wamepoa. Lakini management ikiwa sawa, wao wanaendelea na kazi.
Wanaendelea.
Je, wanaendelea na mazoezi au baada ya nyinyi kupoa wamefanyikiwa, labda wao ukajichanga changa wakiingia studio ama vipi? Imekuwaje wao maisha yao kwa sasa imekuwaje? Hawa wamejivuruga kabisa au inakuwaje?
Amna, wapo sawa tu, kama Lazaboy ana mke sasa hivi ameoa, na Rili pia na mke. Kwa hiyo kuna majukumu pia ya mwanamke. Zoezi ni kidogo, lakini wale majamaa ni hatari sana kwa mziki kambini. Sidhani kama kuna upinzani wa Lazaboy na Rili kwa sababu ni watu ambao wanajua, wanajielewa. Wanapopanga mziki, tunaimba mziki fulani, wewe mwenyewe utaukubali. Ukitaka kuamini, fuatilia tu channel ya Kings Rulers Music, utaelewa nini wanafanya. Lakini mpaka sasa hivi bado tupo kwenye harakati, watakuja tu kufufuka. Wakija mtaelewa wanafanya nini.
Kuna jina ambao umeongea hapa, ili jina sio ngeni upande wangu, hata kwa watazamaji wa KAJOS TV sio geni kwao. Ili jina umesema Chimama, Chimama wa kambi, tungependa tuelewe uko ndani, maana umeongea pia kuna kundi ambao lingine ni la madensa ambao lipo soon itakuwa wazi na utafanya nao kazi. Huyu Chimama ni nani kwanza?
Huyu Chimama ni rafiki yangu, dada yangu, ndugu yangu sana.
Sio mchumba?
Hapana, sio mchumba, hatujawahi kabisa kuwa wachumba, ni rafiki.
Ila sasa katika watu ambao umeongelea Chimama amekuwa kipaumbele, alafu umeongea na shindo kubwa. Kwa nini hivyo?
Kwa sababu ni rafiki yangu. Kwa sababu ni rafiki yangu wa kike ambaye tunaheshimiana, tunapendana. Kwa hiyo vitu vingi tunashare pamoja.
Tungependa sasa kuongelea kuhusiana na hili swala la hawa watoto ambao umesema watakuwa madensa. Sijui unaweza ukatuweka, maana umeliongea tu chini, yani umegusa tu umeparaza. Naomba tuweke wazi ili media na watu wengine waelewe, wajue kwamba soon bosi Gaston Villa Palange amekuja na kingine kibao ambao kitasumbua kambi. Tupatie wazi, tupo uondo na utamu wa hawa watoto.
Ya, unajua hao watoto wanajua kucheza sana na tumewapanga kabisa, tumewaandaa. Kwa hiyo soon tu naomba watu wakae tayari kuwaona madensa ambao watakuja ni wapya, watakuja kuwa tishio kwa hapa kwetu kambini.
Kwa nini Chimama alipokuambia idea ya kuwa na madancers ukafika na kubali kuliko kuingia kwenye movie? Maana nimeona kwenye movie umeplay vizuri sana, kwenye movie upo vizuri sana. Kwa nini hukutaka ye Chimama achukue management kwa kundi lolote hilo la movie ili na wewe uplay? Shida ilikuwa nini?
Shida unajua kuna jamaa fulani anaitwa Lomsi. Kwa sasa watu wanamjua kama Mfinanga. Mfinanga tuko naye, tuko na biashara tutafanya ya movie. Mfinanga anafanya kazi da na wasanii wakubwa. Unajua mimi sitaki vitu vidogo vidogo kwa sasa. Kwanza nataka nifanye sanaa ambayo itanilipa, pia nijulikane sana. Sio nijulikane kambini tu, nitoke nje kimataifa. Sasa mimi niseme tu kwa ufupi kwamba watu wangoje kazi yangu itakuja. Najua amenimisi sana, nina muda sifanyi kazi, lakini wasubiri, nitakuja na kitu kipya na nitaanza na humu humu kambini. Kikubwa tu tuendelee kufuatilia mitandao, tutaona vitu vingi sana ambavyo vitatupatia burudani. Na niseme tu kiundani zaidi kwenye upande wa uigizaji, sio kwamba sitaki kuigiza, nataka mziki labda, hapana. Yaani kuigiza mimi nitaigiza na nitafanya kazi kwa sababu ni kipaji changu. Kuna kitu bado hakijakaa sawa, wasubiri nikiweke sawa, baada ya hapo nitafanya kazi.
Tumeelewa na tutatamani sana kuwaona hao watoto kwa sababu umewasifu sana. Sio kwa sifa zao hizo, ila ikiwa sifa iko hivyo hivyo na gisi walivyo watakuwa ni wanyama sana. Turudi nyuma kidogo kuhusiana na hawa madirector hawa. Hii jambo inawatachi sana watazamaji. Hivi ni changamoto zipi ambazo ulizipitia kati ya hawa madirector wanne? Kila director na changamoto gani, ama kila director na ubaya wake? Ubaya sio uzuri. Huyu iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hizo changamoto tunahitaji tuzifahamu.
Maana ni watu ambao tunawajua wote.
Changamoto mimi nadhani tu kwa director A, kwanza ukija unavaa nguo yako nzuri jua kwamba lazima utachafuka tu. Kwanza akikuona na nguo nzuri anakupatia act za chini. Unaona, unalala, unajivuruga, unajipaka vumbi, unaelewa? Alafu pia ukileta utani kidogo, yani hautaki kuchafuka, atakupiga. Anakupiga fimbo haki ya Mungu.
Da, ni hatari.
Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto.
Yaani ukienda hivyo gisi unavyopendeza, shida kwako.
Mbona utachezea mambata ndugu yangu? Hiyo ni changamoto, changamoto za mitaani, tunaenda kuigiza mitaani huko. Tukifika huko ukajifanya fanya mtu ambaye labda una aibu kidogo nini, hautaki kuingia kwenye sini, utashtuka fimbo tu. Kwa hiyo pia ni changamoto.
Na hizo changamoto zilikupatia ubora gani ama zilikufunza nini kwenye maisha yako ya sanaa?
Zilinifunza kwa serious, alafu zilinifunza kufanya kazi kwa bidii. Na nikiwa mwigizaji wa serious, hata wa comedian aje kunichekesha nisicheke kabisa.
Okay. Kwa wengine utaongelea wawili, tumeona changamoto ya A, changamoto ya Ishara Bahati nayo iko vipi?
Sidhani kama kuna changamoto, labda nimesahau kwa sababu ni muda, lakini Ishara yuko vizuri.
Umeoa?
Nimeoa, nina mke na mtoto.
Mke na mtoto?
Yeah.
Nawapenda sana.
Sana, sana, zaidi ya ugali yani.
Na una michepuko ngapi huko nje?
Nje sina mchepuko.
Wewe usitudanganye, hebu. Hapo hapo sasa, hapo ndo nilikuwa kutafuta hapo. Tuambie, wewe ni kijana ambaye una mvuto wako, handsome boy, alafu unapiga pamba kali. Uwezi ukaniambia pamoja na pamba zako kali hizi ukose mchepuko. Kuwa mwazi, maana wewe kwa jinsi unavyopendeza hivyo na shine, mambo yanaenda sawa, uwezi ukakosa michepuko. Na kama utakosa, labda kuna wanawake ambao wanakuhitaji. Hebu tuambie ukweli hapo.
Labda kuna wanawake wananihitaji lakini mimi siwahitaji. Lakini ninachojua tu mke wangu nampenda na mtoto wangu basi, yani mchepuko wa nje hapana.
Du, kama nilivyoongea.
Asante.
Pokea maua yako.
Shukrani sana.
Neno moja la mwisho la kuambia watu. Aya.
Mimi niwaambie tu kwamba wasubiri vitu vipya. Cha kwanza kutoka kwangu vitakuja vingi ambavyo vinaburudisha na vinafurahisha. Lakini pia wasisahau kufuatilia TV yetu KAJOS TV, wa comment, kulike na kusubscribe. Kwa hiyo endeleeni kufuatilia mpate vitu vizuri vya kufundisha na kuelimisha.
Kabla sijamaliza hapo, uliwahi kuwa mwigizaji. Naomba utoe fumbo moja ambao watazamaji wakisikia mwishoni wanaenda wanafikiria, huyu mtu alitupiga fumbo hadi tukasahau. Ya, tunahitaji fumbo moja tu kwa haraka.
Okay, mimi niseme tu kwamba mapenzi upofu, lakini ukiingia upande wa pili utaelewa nini maana ya mapenzi upofu.
Asante wapenzi watazamaji wa KAJOS TV. Tulikuwa na Mr. Gaston Villa. Nafikiri mengi na zaidi uko mbeleni. Usikose kusubscribe, like, share na kucomment ili wa kwanza kupata update zetu. Ciao.